Kero, malalamiko na changamoto za wananchi na hatimaye kuzifanyia kazi kikamilifu. Jambo la tatu, inapepea kila mahala. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo la kwanza. Jambo la pili, tuko hapa Dodoma. Hapa leo nitasema mambo mawili. La kwanza, wananchi wa hali ya chini na wamiliki wa ardhi katika jiji la Dodoma CCM, CCM, CCM yajenga nchi. CCM yajenga nchi. CCM chama chetu, CCM, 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 CCM chama chetu, CCM, CCM. Na Samia mwenyekiti, CCM, CCM, CCM oye! La pili, katika mkoa wa Dodoma wananchi walipokea ujio wa makao makuu kwa furaha sana, lakini pia wananchi waliotoka kwenye mikoa mingine waliamua kununua ardhi katika jiji la Dodoma, wengine kwa kuuza ng'ombe, wengine kwa kuuza kuku, wengine kwa kuendesha bodaboda wakajichanga, wakina mama ntilia wakahakikisha wameuza samaki, wameuza mandazi, wakanunua viwanja. Dhuluma inalia katika jiji la Dodoma. Dhuluma hii inafanya wananchi wa mkoa wa Dodoma wanafika hatua ya kutamani kujiua. Wengine wanajilaumu kwa nini walizaliwa Dodoma. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, ndugu yangu Jerry, ninakupenda na kuheshimu, lakini hapa nilipo sio heshima yangu tena. Hapa nilipo sio matakwa yangu tena, bali ni matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Chama kinakupa miezi miwili. Chama kinakupa miezi miwili kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Tusisikie mwananchi wa mkoa wa Dodoma analia juu ya ardhi yake. Dodoma oye! Dr. Samia oye! Nani kama Samia? Nani kama CCM? Ndio maana mimi nasema wale wenzetu wa upande wa pili wale ni watu wa taarifa tu. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024 wananchi wa Dodoma wanaenda kula mwaka mpya, hawana migogoro ya ardhi.
Ndugu yangu Jerry, umeanza vizuri, na mimi nakuahidi unao ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi. Kama kuna kigogo yoyote kadhulumu ardhi ya maskini na mnyonge, ardhi hiyo ataitapika. Kama kuna mtumishi anashirikiana kudhulumu na kunyima haki ya mwananchi kisa hana ndugu, ndugu yake ni Chama cha Mapinduzi, tutasema kwa niaba yake. Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, jambo la tatu hilo. Dodoma ndio makao makuu, upatikanaji wa maji ni 51%, 49% hakuna maji. Mwache huyo mama, wala usipate shaka. Hebu mlete huyo mama. Mama njoo hapa. CCM oye! Watu wa aina hii hawana ndugu matajiri, hawana ndugu wenye vyeo, lakini ni watoto wa Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la serikali na sauti ya watu kama hawa, pale ambao hawawezi kusema wakasikika. Mimi msemaji wa chama nitasema kwa niaba yao. Na hii ndio kazi aliyonituma Dr. Samia, mwenyekiti wa chama, ya kwamba nenda ukawe sauti ya wanyonge, nenda ukakisemee chama, nenda kaseme misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa bibi kama huyu amefika mahala pake. Bibi, nakupa nafasi useme, wasikie bibi yangu, nini kinakunyima usingizi, na kazi ifanyike leo leo.
Sawa mwanangu. Mwanangu. Sawa mwanangu. Makonda. Makonda mimi. Makonda mimi nimetoa shule. Ha? Makonda nimetoa shule ya msingi, watoto wanasoma, lakini cha ajabu nimepewa viwanja 8. Leo wanasema ukienda huko utapigwa. Ha? Ninarudi hapa Makonda, nimekuja kukaa hapa, nimetoka jiji. Hebu nenda uone utapigwa. Na nimetoa eneo la shule, nimejenga shule ya Nkungu ya msingi, lakini nimepewa na mkurugenzi. Na wapeleka site wanasema huko utapigwa, na nimeshalipia hata kulipia kiwanja kimoja, lakini naambiwa nitapigwa na mabalozi, sijui na wenye viti vya mtaa wamenitisha Makonda. Nimekuja kukaa hapa nalia, na nitapigwa, naambiwa mimi.
CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Bibi yangu amesema ameenda pale jiji, wamemwambia atafanywaje. Baada ya mkutano wangu huu naongozana na bibi twende naye jiji wakatupige wote. Tunaenda naye pale jiji. Kama mkuu wa mkoa akitaka kutufata atatufata, lakini mimi na bibi tunaenda kwa niaba ya chama, tuone nani anaenda kukipiga Chama cha Mapinduzi.
Bibi, nisubiri hapo, tunaondoka wote. Jambo la tatu, CCM oye! Dr. Samia oye! Tunataka jiji la Dodoma yapatikane maji ya kutosha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia ya kwamba uko mpango wa uchimbaji wa visima ambao ni mpango wa muda mfupi, lakini uko mpango wa muda mrefu. Ni maombi yangu kila anayehusika ahakikishe ameifanya kazi kikamilifu, na katika kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa sekretarieti yetu, tunataka kuona maji ni kipaumbele katika jiji la Dodoma. Lakini sambamba na hilo, kazi kubwa iliyofanywa na mwenyekiti wetu wa mkoa na kamati yake ya siasa kwenye kushughulikia migogoro ya ardhi, naomba pia iende kwenye kamati zote za siasa nchi nzima. Mwenyekiti Kimbisa amefanya kazi nzuri, wameandika ripoti nzuri, na ijeishia hapo, wamehakikisha wanawasemea wana Dodoma. Nitafarijika sana kwenye ziara zote nitakazokwenda nitakapokuta kamati ya siasa ya mkoa ilishachukua hatua dhidi ya maoneo na manyanyaso katika swala zima la ardhi. Na kwa sababu hiyo, jambo la nne, chama kinamwelekeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa kusimamia kikamilifu swala la kutatua mgogoro kwa kuunganisha wizara tatu chini ya wizara mama ya ardhi. Wizara ya TAMISEMI inayo migogoro inayotokana na mipaka. Wizara ya Maliasili inayo migogoro inayotokana na mipaka ya hifadhi, na wizara yenyewe ya ardhi inayo migogoro ya ardhi. Chama kinamtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndani ya miezi 6 awe amesimamia na kuratibu kikamilifu kuondoa na kufuta migogoro yote ya ardhi inayopelekea wavuvi, wakulima, wafugaji na wananchi kuteseka chini ya ardhi yao. Najua mnaniangalia mnasema umri huu sio mimi, ni Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohusika na mipaka, hatuwezi kuwa kila mara tunakaa migogoro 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 migogoro, haiwezekani. Chama hiki jukumu lake ni kutatua kero za wananchi. Tunawapa heshima wapinzani wasiostahili. Wewe chama hakina ofisi, hakina hata mwenyekiti wa mtaa, eti kinapata wafuasi wanatoka wapi? Tukishughulikia hizi kero za wananchi, hakika kauli yangu itabaki thabiti ya kwamba hatuna vyama vya upinzani, bali tunawatoa taarifa. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu Kassim Majaliwa, mjumbe mwenzangu wa kamati kuu, chama kinakutaka usimamie na uratibu Nafahamu iliundwa timu ya mawaziri wakazunguka nchi nzima. Nafahamu kuna maeneo Mheshimiwa Rais aishalizia, wananchi wamerudishiwa, lakini nataka hizi kero zilizobaki ziwe zilizoko Mbarali, ziko kwenye hifadhi ya huko Serengeti, katika kona zote ya nchi hii, iwe ni bonde oevu. Migogoro hii ndani ya miezi 6 chini ya sekretarieti yetu ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Chongolo, tunasubiri ripoti ya Kassim Majaliwa namna alivyoshughulika yeye na mawaziri wake. Nimepewa jukumu la kusema, sijapewa jukumu la kupamba watu. Na nitasema kero za wananchi, wala sio swala la sifa isiyostahili. CCM oye! Kwa hiyo kama kuna swala la mipaka, kuna swala la hifadhi, kuna swala la bonde oevu, kila pahala palipo na mgogoro wa ardhi lazima kila mtu ashughulike napo. Jambo la tano, nimefurahi kumwona mkuu wa mkoa hapa, na juzi nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakuu wa mikoa wanabeba wizara zote, na bahati nzuri nilifanya kazi hiyo. Maji ni wao, umeme ni wao, barabara ni wao. Kote nitakakopita, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nawataka muhakikishe utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa pamoja na kusikiliza malalamiko na kero za wananchi inakuwa namba moja. Mnapaswa kuendeleza madawati yenu ya kusikiliza kero, lakini pia mnapaswa kuchukua hatua za kuwapa majibu sahihi wananchi kwa wakati. Swala la mwananchi anafika ofisini kwa katibu tarafa, anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Akienda kwa mkuu wa wilaya anaambiwa ameenda semina, hayupo. Akienda kwa mkuu wa mkoa anaambiwa subiri kesho njoo. Hapana. Chama kinataka akija mtu kulalamika kama alivyokuja bibi yangu hapa, wewe mtumishi wa umma ndio unamshika mkono kumpeleka kwenye ofisi husika. Kama umeshindwa, unamwandikia barua na kuelekeza shughulikia kero ya ndugu fulani fulani na unipe mrejesho. Akitokea mwananchi akalalamika ya kwamba nilienda kwa ofisa fulani, nikaenda ofisi fulani, nimeenda sehemu fulani, mpaka nimesafiri nimekuja Dodoma, akapange foleni kwenda kwa waziri mkuu au kwa naibu waziri mkuu au kwenda kwa makamu wa rais au kwenda kwa rais kwa jambo ambalo wewe una mamlaka nalo, chama kitashughulika na wewe. CCM oye! Dodoma oye! Hatuwezi kufanya biashara ya kuwapiga daladala waajiri wetu. Wananchi ndio wamekiajiri Chama cha Mapinduzi. Chama kikakuajiri wewe, ni jukumu letu kushughulika na kero hizo. Baada ya kusema hayo, nikikaa hivi nikasikiliza vizuri, nikiwatazama vizuri, Na nikamsikiliza Roho wa Mungu vizuri, ninasikia kuna sauti za watu wana kero hapa. Na inawezekana nikashughulika na kero moja ya bibi yangu hapa, kumbe nimeacha kero nyingi. Naomba niseme mawili yafuatayo. Moja, namshukuru sana comrade na mwenyekiti wetu na mlezi wangu na rafiki wangu wa muda mrefu Mheshimiwa Kimbisa, na nitamuomba tena aniandalie ziara ya mkoa wa Dodoma, nitembee kwenye wilaya zote za mkoa wa Dodoma. Na staili ya msemaji itakuwa ni moja tu, ni kuwasikilizeni nyinyi wananchi na kuwaambia waliopewa dhamana kushughulika na kero zenu, na wale ambao hawafanyi vizuri ni kuandika vinoti vidogo kama hivi na kumpelekea mwenyekiti afanye maamuzi. Rais huyu tumepewa na Mungu, tena mama wa watu wenye mapenzi makubwa na taifa lake. Amewaamini watu ili tumfanyie kazi ya kuwahudumia wananchi. Hakika hatutakuwa kubali kama chama kuruhusu mtu amchonganishe mwenyekiti wetu na wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa furaha ya mapokezi mazuri haya, wiki ijayo nikipata kibali kwa bosi wangu, sawa, mimi ni katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, lakini tunaye mwenyekiti wetu wa sekretarieti Chongolo. Nimepokelewa Dar es Salaam, heshima kubwa nimepokelewa hapa Dodoma. Mwenyekiti, ikikupendeza, nataka pia nikapokelewe nyumbani nilikozaliwa. Kwa hiyo tutakuwa na ziara, tutaanzia Bukoba, tutaenda Muleba, tutaenda Chato pale na tutalala Chato, tutaenda Katoro, tutaenda Geita, tutaenda Sengerema, tutaingia Mwanza Nyamagana. Safari yetu tutaipeleka mpaka kwa baba wa taifa Mwitongo. Huko ndiko Makonda amezaliwa, na huko kote mwenyekiti wangu wa chama amenipa salamu za wazazi wangu, ameninong'oneza nikawaambie maneno wazazi wangu. Nitakapoanza ziara ya kanda ya Ziwa wiki ijayo, Mungu akituwezesha, nitaenda kuwapa salamu za Dr. Samia. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu tu kwa upendo wako angalau watu watano, nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu na nikiwa ni mjumbe wa kamati kuu, niwasikie wana Dodoma wenye kero nzito. CCM hailazi zege. Wawakilishi tu watano, naomba mje msimame hapa. Iwe ni kero ya maji, kero ya polisi, kero ya mahakama, kero yoyote ile, mwarobaini ni CCM. CCM oye! Mama Samia oye! Haya, mmoja anakuja hapa, njoo mama yangu mwenye ushungi, na katibu wa mkoa nisaidie kuandika. Karibu mama hapa. Sogea kabisa hapa. Tumia na hicho.
Makundi, natokea kata ya Kizota, mtaa wa Mbuyuni. Tunanyanyasika na viongozi wetu, wanang'ang'ania ardhi yetu. Tumepimiwa muda mrefu, tumelipia muda mrefu, lakini haki hatupewi. Mheshimiwa, viongozi wa CCM tena wenyewe na kushirikiana na jiji, tunaumia, tunateseka. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa Makonda, tusaidie.
CCM oye! Aya, tufanye hivi. Wenye kero za ardhi mnyoshe mkono. Aya, mkae pale. Wenye kero zote za ardhi mkae kundi moja. Wenye kero ya ardhi wakae sehemu moja. Kila aliye na kero ya ardhi akae upande mmoja. Haya, ambao hamna kero ya ardhi mna kero zingine. Baba njoo hapa, mwenye gazeti la Nipashe, njoo. Haina shaka. Karibu baba.
Asante sana Mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii kutoa kero yangu.
Sogea hapa. Sogea hapa. Chama chako kimzee, sogea tu hapa.
Mheshimiwa, mimi nina kero ya madai. Sisi tumekuwa wafanyakazi wa Chama cha Mapinduzi miaka mingi katika mradi wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma, CCM Printing Press Sukita. Tuna kero yetu ya muda mrefu sana iko katika ofisi yako. Tumekuwa tukihangaika katika kufuatilia madai yetu, tunayumbishwa sana na watendaji wa chama. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunashukuru wewe kupata nafasi hii. Tuna uhakika kwamba utaweza kutusaidia katika kero yetu hii. Tunahitaji kukuona wewe ili
Kero ya bandari.
hapana, sio kero ya bandari, wafanyakazi wa Chama cha Mapinduzi, kiwanda cha CCM Printing Press Sukita Dodoma hapa.